Ameileta Nkende kwa kutambua maendeleo ya watu wa Nkende na kuunga jitihada za wananchi wa kata ya Nkende. Pesa yake binafsi shilingi 41,160,000. Nayoyazungumza ni yale amefanya kwa fedha zake yeye na mfuko wa jimbo peke yake, bila kugusa alizoziomba serikali kuu yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaangalia kila alichokifanya kwenye kata hii. Naomba utege sikio lako. Mfuko binafsi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia upauaji wa madarasa 6 shule ya msingi Kwibanga kiasi cha shilingi milioni 17. Mheshimiwa mbunge pia ametia mkono ujenzi wa shule ya sekondari Magena kwa kuchangia nondo mawe ya thamani ya shilingi 560,000. Mheshimiwa mbunge Kembaki ameweza kuchangia saruji 20 yenye thamani ya shilingi 400,000 ujenzi wa bweni la wasichana shule ya sekondari Nkende. Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia pia kiasi cha shilingi milioni 4 ujenzi wa choo Magena sekondari. Mheshimiwa mbunge amechangia mifuko 50 ya simenti yenye thamani ya shilingi milioni 1 ujenzi wa shule ya msingi Kemaili. Mheshimiwa mbunge pia ameweza kuchangia ujenzi wa ofisi ya CCM Nkende shilingi milioni 1,500,000. Mheshimiwa mbunge amenunua photocopy mashine shilingi 800,000 ya shule ya msingi Nkende. Mheshimiwa mbunge pia kwa kutambua umuhimu wa uwepo wa zahanati ya mtaa wa Kwibanga ameweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 2 ununuzi wa eneo la ujenzi wa zahanati Kwibanga. Mheshimiwa mbunge pia ameendelea kuwashika mkono vikundi vya kijamii kwa kuchangia kiasi cha fedha kama ifuatavyo: Kikundi cha Ujirani Kwibanga shilingi milioni 5. Kikundi cha Kenyonyo Group mtaa wa Lembiri kiasi cha shilingi milioni 1. Kikundi cha Motomoto mtaa wa Nkende shuleni kiasi cha shilingi milioni 1. Kikundi cha Mama Shujaa mtaa wa Lomoli shilingi milioni 1. Kikundi cha Gwikendo mtaa wa Kogesenda shilingi milioni 1. Kikundi cha Molo Group mtaa wa Kumtulu shilingi milioni 1. Kikundi cha Isebe Group mtaa wa Kogesenda shilingi milioni 1. Kikundi cha Airport Group mtaa wa Kogesenda shilingi milioni 1. Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kutambua umuhimu wa taasisi za kidini aliweza kuchangia kiasi cha shilingi milioni 1,600,000 katika kata Nkende. Jumla ya mfuko binafsi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki kata ya Nkende, fedha yake binafsi amechangia shilingi milioni 41,160,000. Nitarudia tena, Mheshimiwa mbunge Kembaki fedha yake ya familia yake ya mfukoni kwake ambaye angeweza kufanyia majukumu yake ama akafanya starehe kama wengine ambavyo angeweza kufanya, ameileta Nkende kwa kutambua maendeleo ya watu wa Nkende na kuunga jitihada za wananchi wa kata ya Nkende. Pesa yake binafsi shilingi milioni 41,160,000. Makofi kwa Mheshimiwa Kembaki kwa kata ya Nkende. Mgawanyo wa fedha za mfuko wa jimbo kata ya Nkende chini ya Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki. Mheshimiwa mbunge amefanya ugawanyaji wa madawati ya shule ya msingi Regorio, madawati 60 yenye thamani ya shilingi milioni 3,542,800 na 400. Ujenzi wa vyoo Magena sekondari matofali 1000 sawa sawa na shilingi milioni 2,500,000. Saruji 40 940,000. Nondo pisi 30 840,000. Nondo ambazo R6 shilingi 12,000. Ugawaji wa madawati 20 yenye thamani ya shilingi milioni 1,400,000 shule ya msingi Magena. Ugawaji wa madawati 20 yenye thamani ya shilingi milioni 1,400,000 shule ya msingi Nkende. Jumla kuu ya mfuko wa jimbo kata ya Nkende kutokana na Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki Kata ya Nkende imepata 8,384,400 ndani ya kata ya Nkende. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge Kembaki. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Nkende, hayo niliyogusia ni yale ambayo ameyafanya Mheshimiwa mbunge kwenye kata yenu, kama mlivyomwamini mkamtuma kama mbunge wa kuwatetea na kuwapigania. Lakini mbali na hayo ambayo ameyafanya kupitia fedha zake, yapo mengi ambayo ameshirikiana na Mheshimiwa Komoti kuhakikisha kwamba yanafaulu katika kata hii, bila kusahau shule ambayo Mheshimiwa mbunge aliwezeka pale kule Kwibanga, ambayo pia na Mheshimiwa Komoti aliweza kuweka milango kwa fedha zake za mfukoni. Tumpe makofi Mheshimiwa diwani wetu. Lakini sio hivyo tu, tumeona katika kata yetu wakati Mheshimiwa mbunge ameingia kwenye kata hii, wakati Mheshimiwa diwani ameingia kwenye kata hii, tulikuwa na upungufu wa baadhi ya vitu vingi. Tuna shule ya Komote, shule ya msingi, tulikuwa tuna shule ya Kwibanga, tulikuwa hatuna shule ya Gicheri, tulikuwa hatuna shule nyingine ya Magena sekondari. Lakini kwa jitihada na umoja wa mbunge na diwani tulionao, kwa sababu wanatambua umuhimu wa wananchi wa kata ya Nkende, hivyo vitu vyote tunavyoongea leo hii vipo katika kata ya Nkende. Lakini pia nisisahau hili, wakati nimeteuliwa kwa katibu wa mbunge mwanzoni, kama kuna kazi nilianza kufanya ya kwanza ni kata ya Nkende. Umeme ulikuwa haupo kwenye senta hii ambayo leo hii tunautumia. Ulileta shida sana, nyewe wenyewe ni mashahidi, na hata nguzo mlikuwa mnasumbuliwa. Alinipigia simu mheshimiwa mbunge akanipa dakika 15 nifike hapa Magena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wa TANESCO umeme umewaka na zile waya zilikuwa zinasumbuliwa zimewekwa, zilipandishwa zikupandishwa siku hiyo hiyo, kwa jitihada za mbunge, kwa jitihada za mheshimiwa diwani Komote. Ndugu zangu wananchi wa Nkende, yapo mengi ambayo yamefanywa, na hii yote ni kutokana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye Mheshimiwa Kembaki akiomba, mama anajua kuna watu wa Nkende, anaweza kumpatia Mheshimiwa mbunge Kembaki, na Mheshimiwa Kembaki akileta kwenye halmashauri, Komote anakwenda kwenye halmashauri pale, wanakaa wana yeye anaomba, analeta watu wa Nkende. Ndio maana unaona mabadiliko yanafanyika Nkende. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombeni wanakata ya Nkende, tuendelee kumwamini mbunge wetu, tuendelee kuiamini serikali yetu, tuendelee kumwamini Komote, tuendelee kuwapa ushirikiano. Kazi iliyofanyika ni kubwa na kazi inaenda kufanyika ni kubwa zaidi, na yajayo yanafurahisha. Mheshimiwa DC, nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Kembaki amejipanga kuhakikisha kwamba hivi vichangamoto vidogo vidogo vilivyosalia kwa muda mfupi uliobaki vyote vinaenda kupigwa pigwa tunapoelekea katika dakika za usoni, ili tunaporudi tena 2026 kazi hiyo ni mtelezo kukamilisha mambo yaliyobaki. CCM oye! Samia oye! Kembaki oye! Komote oye! Madiwani wetu wote oye! Wenye viti wa mitaa oye! Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana, asanteni sana. Mkutano si wa kwangu, nilikuwa tunafikisha salamu za mheshimiwa mbunge na yuko pamoja na nyie. Imburetwe obasogo bale ubutiko bube nkebe Kembaki nemberari getae moja koboha nemberari kuikwichule kulikwicho niyakwambiga mang'ana mbono gali mbona kwa semeremo maana bado no mwana mkyakiri igasini kigenderi Nkende vipi?
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.